Tulikuwa tunajiandaa na mchezo mgumu dhidi ya Azam Football Club kutokana na quality yao, na mpaka jana tulikuwa na malengo ya kucheza mechi kiungwana, tucheze mechi umfunge mtu 1-0, 2-1, lakini kwa bahati mbaya yule bwana mdogo sijui mlimuoji wapi, akasema kwamba wanakuja kutupiga leo miguu ya nini ya kisturi, alisema miguu ya kisturi.
Ya bajaji. Goli minne.
Ile kauli kiukweli itushtua. Tukasema hawa Azam wamekuwa lini mpaka wamepata hii jeuri? Nani kawafundisha kwamba Yanga inaweza ikapigwa miguu ya visturi? Kwa hiyo tulivyokuja leo tuliacha ule uungwana Avic Town. Leo tulikuja kufanya mauaji. Tulikuja kufanya mauaji. Na mechi imeanza, Mungu naye akawapa rehema. Wakatufunga. Baada ya kutufunga yule mtoto akaja akatutambia. Sasa sisi sasa hivi kama Yanga, mtu ukija mbele ukatamba, maana yake wanatupa ujumbe kwamba huyu mtoto kautaka.
Ndio.
Ndio bwana, mtoto kafanyaje?
Kautaka.
Tukampatia. Tukampatia vizuri kabisa. Chuma nne safi.
Mguu wa mninga, miguu minne ya mninga.
Chuma nne safi, mbao ya mninga.
Yaani
Yaani maana yake anakaa yeye na wenzake na bado chuma iko imara. Yanga Afrika.
Kabisa kabisa.
Leo tume make statement kwamba sisi hawa mnawaona wakubwa kwenye mpira wetu hawa. Huyu mmoja huyu alishangilia kufungwa moja, huyu mwingine kachukua nne leo. Heshima, tunaenda kuanza ligi kwa heshima na mkubwa umepatikana. Basi.
Sawa sawa. Kila mtu abaki kwenye nafasi yake.
Ali, msemaji wao alisema kwamba kila timu zinakuwa bora kabla hazijacheza na Yanga.
Na tumemuonyesha leo kwamba na yeye ameenda kukusanya wazungu. Unajua ukimwona mzungu mwingine sometime alikuwa anaact tamthilia huko. Umeelewa? Mtu alikuwa anaigiza tamthilia, wewe ukajua ni mchezaji.
Kabisa kabisa.
Tukataka tumuonyeshe kwamba hawa wazungu uliowaleta hawa watakutana na mtoto wa Zanzibari, mtoto wa Kizimkazi Mudathiri ya.
Ni waigizaji.
Unajua sasa hivi Yanga Pemba boy. Yaani Yanga sasa hivi unachagua upigwe kiungo Abuya au upigwe kiungo Muda. Yaani unachagua wewe upigwe kiungo Abuya au upigwe kiungo Muda. Sasa hawa tukaona wamekuja wazungu wengi, tupige kiungo Muda.
Mtoto wa Kizimkazi.
Mtoto wa Kizimkazi wamepoteana wale wazungu, kaita mzungu mwingine wakapoteana wote. Tumeonyesha leo daraja lao liko wapi. Na wallahi ilibaki hii.
Moja. Iwe kama marasta wa Jamaika.
Kesho nikamke na bango pale pale rangi tatu. Ilibaki.
Karibu na kwangu.
Yaani ilibaki. Yaani pale chuma cha nne kinapigwa na Mzize, mimi napiga kelele, njoo tuanze. Lengo langu zifike hizi 5-1.
Tano.
Kesho pale rangi tatu pale ningeenda kuamsha na bango. Maana ule unajua Azam miaka yote wanatuzoea zoea kwa sababu bango hawajaliona.
Ndio.
Kwa hiyo leo tutaka tuwasitie mpango watu wapekee tuwapelekee bango lao pale Chamazi. Ili wao walione na wao wa Msimbazi nao walione, ili heshima iwepo. Mungu awaokoa.
Wale wajukuu wa Bob Marley.
Baki hii. Sasa hii moja iliyobakia hii. Wakija tena kwenye ligi na akili hizo zitakuja nazo sasa hivi, bango itaenda pale Chamazi.
Ali, ugomvi wa Diarra na Feisal bado hujaisha.
Hakuna ugomvi kaka, hakuna ugomvi wote shehe. Hakuna ugomvi.
Ama nyinyi ndio hamjamsamehe?
Sisi hatuna shida naye. Na kila siku tushasema sisi hatuna shida na mchezaji yote aliye kwenye timu yetu. Ila ukiutaka tutakupa.
Tunaupata.
Yaani wewe sisi Yanga hatuna shida na mtu yote.
Ukiutaka lazima upate. Lazima upate.
Ila mtu akiutaka tunampa na anaupata, leo kapata vinne safi.
Kwa sababu mtoto si aliutaka.
Kafunga goli moja akautaka. Yaani umekuja mbele ya wananchi karibia elfu ngapi wanajua unakuja unatukatia miuno sisi.
Mtoto kautaka tumempa. Halo?
Sisi.
Ali, kwenye namna ya kushangilia goli.
Ndio tupige miuno sisi.
Sikafurahi.
Miuno.
Namna ile shangilia
Tukasema kama miuno imo, twende kwenye miuno.
Ndio.
Tukampa ile miuno ya Zuchu. Mibuno, mibuno, mibuno ile ya Zuchu.
Mtoto kauta.
Hatari.
Sasa mwenyekiti wa kafu jana Feisal alisikika kwenye press conference kwamba usipowaheshimu Yanga utapigwa.
Ally Kamwe, ufalme wa mbingu unao wewe.
Na yeye hajatuheshimu sisi.
Fei alikuwa sahihi, Fei alikuwa sahihi. Aliyewaponza leo kwanza ni ule bwana mdogo aliyosema kwamba Yanga wanakwenda kuchukua miguu ya vistuli. Yaani sisi tulikaa hivi tunafanya mazoezi, tukastopisha kwanza mazoezi pap, alafu tukaplay ile clip yetu. Tukasema hawa nani kawapa jeuri ambayo wanaamini wanatupiga sisi miguu ya stuli. Kwa hiyo tukasema twendeni kwa Mkapa, alafu tutawaonyesha Yanga Afrika inafananaje.
Sawa sawa. Ali, kwa namna mlivyotumika kwenye
Waambieni kwanza Azam, waambieni vizuri. Si umeona msimu huu Korona nyani lipo hapa. Wajiangalie, msimu ujao utakuwa wao hapa. Kama watakuwa wana nidhamu, msimu ujao jezi ya tatu tukadedicate wao.
Sawa sawa.
Tukatia tu viganja vyetu hapa.
Sawa, Ali, inazungumza sana kwa mitandao ya kijamii kwamba namna ambavyo timu yenu inatumika kabla ya ligi kuanza, wachezaji wanaweza kuwa wana fatigue. Kama management ya Young Africans technically msha kuliona hili?
Haya, wasiotumika wakoje? Sisi tunaotumika tunafatiki. Anayetumika
Ndio waulize wao sasa inatumika yukoje?
ndo hao bilioni 7.
Yaani hapo ni 3-4 wa Korinto, nani aliyowatuma?
Eh, ndio hao bilioni 7 hawatumiki. Haya, waendelee kutotumika. Sisi kaka, tulivyokwenda South Africa tulihakikisha tunapata mazoezi kweli, yaani unatafuta timu ambayo ina uwezo kweli, timu kweli. Augsburg tumecheza na Galaxy, tumecheza na Kaizer, timu kweli ambazo zinatupima kweli. Sisi hatukwenda kucheza mechi na wahudumu wa hoteli alafu mnajifungia hivi. Umeelewa bwana eh? Mnacheza mechi dakika 10, mnaenda kula kidogo kachori, mnaenda kuendelea mechi. Tulikataa mambo hayo.
Dakika 40
Mechi inaisha, kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, kipindi cha tatu, kipindi cha nne, cha tano, tukasema tujiandae vizuri. Eh bana, msimfokee mwananchi.
Sawa sawa, tuendelee, tuendelee.
Mwananchi afokewi. Una haki ya kuongea baba.
Tuendelee, tuendelee.
Kwa tuwasikitie kidogo Azam. Alafu CEO wa bodi ya ligi alituambia tuache kuchekesha. Lakini kiukweli timu tunacheza nazo zinatuchekesha.
Kwa hiyo endelee kucheka.
Kabisa kabisa.
Yaani sisi kama Yanga hatutaki kuchekesha, ila timu tunazocheza nazo zinatuchekesha. Kwa mfano wale Marastafari tumewapiga hapa wakaenda kusherehekea wamefungwa moja.
Wale wajukuu wa Bombani.
Sio kicheko hicho?
Kweli hicho ni kicheko.
Sio kicheko? Hem, tuachee kidogo.
Kicheko.
Haya, wakaja hawa wauza ukwaju.
Wajukuu wa Bombani hao.
Eti tunaenda kumpiga Yanga goli 4. Sio kicheko hicho?
Ni kicheko hicho.
Tuwacheke na wao. Vitu vinachekesha vyenyewe.
Sasa hali kituo kinachofuata ni kwenye kimataifa. Mnaanza na Mrundi.
Tunaanza na Vitalo na tumewaambia sisi malengo yetu msimu. Unajua shida nchi hii watu huwa hawaamini maneno yetu. Sisi msimu huu malengo yetu kama Yanga ni kwenda hatua ya mwisho kabisa ya michuano ya CAF Champions League. Lakini hatua hii hatuwezi kwenda kwa kuiota. Lazima tuanze kupambana kwenye hatua ya kwanza. Kwa hiyo Vitalo anayekuja tunamkaribisha, tumemuona mechi yake pale Kirumba akicheza na Pamba, tunamkaribisha Azam Complex. Yeye sasa Vitalo tunambadilishia dozi. Tutambadilishia dozi. Kwa sababu saa hizi kama nilivyowaambia ina kiungo muda au kiungo abuya. Lakini pia mbele inaamua sasa upewe sindano ya Azizi au upewe sindano ya Chama. Yaani wewe unakuwa sisi Gamondi sasa hivi anakaa hivi anaangalia huyu mgonjwa huyu apewe dozi.
Mnachagua tu.
Kwa hiyo hawa Vitalo tuwasubiri Gamondi ataamua sindano gani inawafaa.
Wanasema mmepata nanili mteremko sana kwa sababu mechi zote wanacheza Bongo hao.
Sisi kama mteremko tumeupata hivi kwenye kombe hili la ngao. Tumecheza na timu nyingi za shirikisho. Ndio mteremko wetu. Kuu Champions League hamna mnyonge.
Si ndo Azam mmecheza naye leo?
Huyu mteremko naye. Huyu Azam na yeye, yani na tunamsihi sana huko anapokuja ajikaze. Champions League anatakiwa akaze msuli kweli kweli. Haya masuala baada ya mechi mbili Yanga tunabakia wenyewe michuano ya kimataifa hatutaki. Kwa hiyo tunamwomba Azam tulichomfanyia leo asijisikie vibaya. Hili ni darasa. Anatakiwa atoke hapa. Hivi hamna alitoa ahadi leo?
Hamna, hamna.
Hamna.
Leo litaka ahadi ya kuondoka nayo.
Sasa hivi Yanga hii mtu akileta ahadi.
Hispania hamna.
Maana juzi ndo msamaha wa mwisho. Yanga hii akitokea tena mwana Isaya mwingine akaweka ahadi, tutachukua mke mpaka ukoo.
Ameisha.
Kwa sababu utakuwa unatuvunjia heshima. Atakayeichanganya sasa hivi, si unaweka kitu fulani ajue hamna msamaha. Na kama unaweka mke tutachukua ukoo mzima. Yaani kama unaenda kwenye harusi upande wa kiumeni, upande wa kikeni, si tunachukua upande wa kikeni tunaondoka nao.
Wote.
Watakuja wananchi wote.
Sawa,
Kwa mtu ajichanganye.
inazungumzwa sana ukichukua ngao ya jamii msimu wako wa ligi kuu unakuwa mbovu. Msimu uliopita Simba alitoa ngao ya jamii Tanga.
Huyu bwana anachekesha huyu. Wewe unataja timu unataja hao marastafari kweli?
Ni timu
Wewe timu imetumia bilioni 7 kusajili. Baada ya mechi moja tu kocha anawaambia naombeni striker. Inaingia akilini. Yaani bilioni 7 wamesajili watu 17 kwenye timu yao. Mechi moja na Yanga tu wameanza kutafuta striker mwingine. Mimi nakwambia tusipokuwa makini.
Jambo lingine
Mimi nikaenda saluni nikaweka vidread kidogo tu.
Unasajiliwa.
Kidogo tu vidread, mamangu mimi naamkia pale. Na nachukua hela nzuri tu, afu nakichukua kama nani, nachukua afu siendi.
Kama nani? Kama nani?
Kicheko kwanza.
Kama nani nani?
Hem, tuacheke tena mara safari.
Tena wajina.
Bwana waandishi, nafikiri mmezoea sana kuniona nikivaa medali. Na hii niliwaambia muda mrefu. Wako wasemaji nchi hii wana mikosi, wana gundu, wana nuksi kweli kweli. Tangia wamepewa hizo kazi wanaishia kuvaa tai tu.
wakina nani hao?
Wanajijua. Kwa mfano, mtu kama Zaka za Kazi, Yaani wametegea tuko bize, wameenda kutengeneza kombe inaitwa choo sijui nini Rwanda. Tengeneza kombe la silisili wamelibeba eti. Haya alikuwa tu haya tujui linafanana, yaani kombe haina hata lishabomoka tayari nasikia. Amekaa siku mbili lishabomoka tayari.
Kama lile la Toyota.
Makombe ndo haya Toyota fa mchezo, mbona medali mpaka leo inatamba hii.
Umekuja nazo mbili.
Mbili hizi hapa mbili. Yaani kwa mfano mtu kama Prince Dube kabla mshahara wake ya kwanza hajapokea tayari na medali. Dube unajua aliwaambia natoka na kufuata medali hizi hapa. Kachukua tayari mbili. Na pale leo kuna mmoja alikuwa anamwambia na wewe toka huko utazeeka huko.
Nani alikuwa anamwambia?
Ah, sisi yangu. Dube alikuwa anamwambia mtu kule, wewe toka utazeeka huko.
Inasemekana Msindo naye ndo Dube alikuwa anamwambia aje.
Au uliwaona?
Nimemwona na Msindo.
Sasa jifunze kuwa na kifua kaka. Mtoto wa kiume kuwa na kifua, jikaze.
Lakini ni kweli.
Au
Sio kila jambo ukiliona unalisema, eh?
Au Adolf.
Adolf nani? Adolf. Unajua Adolf, unajua Adolf Hitler.
Mtasigwa.
Ah, simjui mimi.
Midfielder ile.
Simjui. Kuna mtu Dube, kuna mtu kamwambia leo, toka huko mdogo wangu utazeekea huko na hamna cha maana utapata.
Au ni Fei?
Face kalipata? Fei tulishampa medali.
Ameanza kushauri.
Si aliwaambia vijana wakati anatoka, wewe Dube sio mtovu ni zama, mimi naenda kutafuta maisha, nitafute raha. Kaja huku Yanga mshahara bado tayari kapata makombe mawili. Kwa hiyo leo alikuwa anamshawishi mtu mmoja, anamwambia kibinadamu tu, ndugu yangu, huko utazeekea, hamna cha maana utapata, njoo huku. Baada ya mwezi unapata kombe lako na wewe. Kwa hiyo tunamsubiri akiamua aje tutampokea.
Wao wanasema kwamba huku kwenu ndio kuna wazee. Unasemaje?
Mpaka sasa hivi tumeshaonyesha tofauti ya wanaume na wavulana. Sisi tumesajili wanamume. Tumesajili na kazi ya kiume apewe mvulana. Hawa wanaume wote unapowapanga popote mbungi inaonekana. Si hatujasajili wavulana ambao wanakuja kukimbia hapa kama wanariadha. Yeye wanakimbia kimbia tu uwanjani hawaeleweki. Tumesajili wanamume na kazi imeonekana.